Babeli. Mfumo wa Babeli ni mfumo wa machafuko. Watu wamejaribu kuelezea kwa jinsi ambavyo wanafahamu mfumo wa Babeli kutokana na dini na imani zao, lakini haijalishi umeelezwaje, ni kwamba Mungu anatafuta kila siku namna ya kutuelewesha tuweze kujua mfumo wa Babeli na athari zake. Nilishangaa mwanafalsafa na mwanamuziki kutoka nchini Jamaika ambaye alikuwa anawaruhusu watu kutumia bangi na akisema ihalalishwe, naye pia alikuwa anadai kwamba mfumo wa Babeli ndio mfumo ambao umehalalisha bangi. Robert Nesta Marley anaita Babylon System. Lakini ukija kuangalia madhara ya bangi unaweza kusema kwamba hivi kweli ni halali kutumia kitu ambacho ni kibaya namna hii? Ninaposema kwamba alikuwa anaeleza akiwa na ukweli lakini na uongo uliochangamana, unaweza ukashangaa na ukauliza mchungaji kwamba Robert Nesta Marley anawezaje kuongea ukweli na uongo? Ukweli ni upi basi? Kwa habari ya bangi hakuna ukweli wowote, ni haramu, ni mbaya, ina athari kwa jamii na kwa vijana wetu, na inapaswa kupigwa vita siku zote. Ukweli wake ni upi? Ana ukweli mahala fulani, kwa sababu viko baadhi ya vitu alivyokuwa na vitaja ambavyo kweli vilikuwa ni vya mfumo wa kibabeli. Niliwahi kusema kwamba nitaongelea huko baadaye juu ya mfumo wa muziki na jinsi mfumo wa kibabeli unavyotumia muziki kuathiri jamii. Mojawapo mhanga wa hii ni huyo ambaye nilimtaja, Robert Nesta Marley, na alishawishiwa sana ili muziki wake utumike kuharibu jamii na vijana kwa namna fulani, lakini alifanikiwa kukataa na akajaribu kuuawa, akajaribu kumuua mara kadhaa, lakini bado majaribio yale yalishindikana. Kuna mijadala mingi juu ya kifo chake, sitaki kuiongelea siku ya leo, lakini alikuwa yeye anafikisha ujumbe wake kwa njia ya muziki, na muziki ni sehemu kubwa ambayo ujumbe unaweza kufikishwa wa kuharibu au kutengeneza. Na mwisho kabisa, kabla ya kifo chake, akafikisha ujumbe katika wimbo wake anaoita Natural Mystic, na anasema kuna kitu kinakuja, msiniulize kwa nini, don't ask me why, but it's a natural mystic. Many more will have to suffer, many more will have to die. Don't ask me why. Lakini kuna wakati anasema everybody knows the truth, everybody knows why, everybody has the answer. Anajaribu kuficha ujumbe wa Babylon system, kana kwamba anawaambia watu msijidai hamjui, mnajua kinachoendelea. Lakini akaja Tupac Shakur, naye pia akajaribu kuelezea, mwisho wake aliuawa. Akaja mwingine Michael Jackson, mwisho wake naye pia tunaofahamu. Zote ni Babylon system, mifumo ya kibabeli. Ina nini kwa vijana? Fungua Danieli sura ya kwanza. Danieli sura ya kwanza. Ukifika hapo sema amina. Kama hujafika sema nisubiri. Sasa wewe niwape mbinu nyingine ya kupata maandiko. Mwalimu Nyerere alisema mficha ugonjwa kifo kitamuumbua. Sasa kama Danieli hujui, kuna kushauri. Mwanzoni mwa Biblia kabisa kuna yaliyomo. Wala mtu hata kuuliza mbona umefungua yaliyomo. Mungu atusaidie sana. Rihanna ana wimbo wake wa Umbrella. Kwani hamujui? Ha? Kwani hamujui? No. Umbrella.
Umbrella nakazana sana kumtaja mtu ambaye anamficha katika lugha ya fasihi, anaitwa Rainman. Na haijalishi unapiga rock music, haijalishi unapiga R&B, haijalishi unapiga reggae, haijalishi unapiga country, wote waliamrishwa kumsifu Rainman katika style zote, iwe ni blues, iwe ni nini, zote. Kwa habari ya muziki huwezi kunidanganya. Nina compose lakini pia napiga. Kwa hiyo nimesoma hizo historia sana. Kile ambacho unaweka kwenye simu yako ukisikiliza, huwezi kujua kinavyokuathiri ni mfumo wa kibabeli, na kidogo kidogo unaathiri ubongo wako, unaanza kukubali. Ndio maana hata kama ikatokea kwa sasa hivi tukapiga wimbo wa Rihanna wa Umbrella, utakuta vijana wote wanarespond. Hata kama usipo respond ndani, utarespond kwenye brain, kwa sababu iko recorded kwenye subconscious. Wale jamaa hawachezi sana na vitu wanaofikiria, wao wanacheza na subconscious. Subconscious ndio wanahangaika nayo sana, ili kwamba ikitokea unasikia mahali, subconscious yako inatambua, inajibu kwa haraka. Na hata ukisikia Rainman huwezi kudadisi Rainman ni nani, lakini siku nyingine ukisikia Rainman akitajwa, akili yako inakubali kwa haraka sana. Mfumo wa kibabeli. Babel, mfumo wa Babel ni roho, na kama ni roho, sio mtu, ni mfumo, ni system. Na kama ni system, inafanya kazi katika ulimwengu na inafanya kazi katika makanisa. Kwa katika hizi dakika chache, usije ukasubiria kwamba nitakupa kila kitu. Ninakufundisha na kutafuta mwenyewe. Haleluya. Uanze kutafuta, uanze kujua nini kinachoendelea. Sura ya kwanza ya Danieli. Nasoma fungu la kwanza, alafu nitaruka na baadhi ya mafungu. Katika mwaka wa tatu wa kumiliki kwake Yehoyakimu mfalme wa Yuda, Nebukadneza mfalme wa Babeli alikwenda Yerusalemu akauhusuru. Bwana akamtia Yehoyakimu mfalme wa Yuda katika mkono wake pamoja na baadhi ya vyombo vya nyumba ya Mungu, naye akavichukua mpaka nchi ya Shinari, mpaka nyumba ya Mungu wake, akaviingiza vyombo katika nyumba ya hazina ya Mungu wake. Nchi ya Shinari utaikuta kwenye Mwanzo sura ya 10. Ndipo tunaona habari ya nchi ya Shinari. Ni utawala wa Kibabeli ulipoanza kwa mara ya kwanza kabisa. Ulisambaa katika maeneo, lakini mojawapo ni nchi ya Shinari. Twende fungu la 6. Fungu la 6. Fungu la 3, fungu la 3. Mfalme akamwambia Ashpenazi, mkuu wa matowashi, awalete baadhi ya wana wa Israeli wa uzao wa kifalme. Naomba twende hatua kwa hatua. Wana wa Israeli wa uzao wa nini? Wa kifalme. Kwa hiyo kuna target. Kuna target. Uzao wa kifalme. Wakati tunakuja njiani tulikuwa tunaongea utawala wa Marekani jinsi ulivyo na mfumo wake. Tulikuwa tunaongea jinsi Trump alivyoshinda, jinsi yule mama alivyoshinda kwa nguvu ya wananchi, lakini baadaye system ikamweka Trump. Tukawa tunaongea kwamba je, ni coincidence? Sio coincidence, ni kitu ambacho kimepangwa. Lakini wakati tunakuja nikawa naambia kwamba ukiangalia watawala wote wa Ulaya na Marekani wanatoka kwa babu na bibi mmoja. Wote. Kienda Angela Merkel, kienda Norway, kienda Uingereza, Malkia Elizabeth, kienda kwa Trump, wote utakwenda, lakini huko mwishoni wanashare babu na bibi, ndio huyo huyo. Mtu mmoja akasema Barack Obama ndio. Hata na wewe unajua. Kwa hiyo kote inakwenda huko inakuja. Kwa hiyo ni royal family. Wanatafutwa watoto wa kifalme hapa, sio hivi hivi. Anasema lakini walete na wa uzao wa kiungwana, vijana wasio watakaoweza kusimama katika jumba la mfalme. Tena nilimwambia awafundishe elimu ya Wakaldayo na lugha yao. Ndio maana siku nikisikia mtu anainuka anasema mimi nilikuwa worshiper, nilikuwa sijui katibu. Wanatazama wanasema hivi, unajua vigezo vya kuingia huko? Hawaingii watu chipu chipu. Mnaanza kukasirika. Yaani wanaingia watu ambao kweli ubongo wanasema huu ubongo uko vizuri. Yaani huwezi kuibuka tu na nitumie tu lugha ya kwetu na kuuza makopo. Pale kwenye makopo yako anaangalia benki, wakiona kitu kinafaa wanachukua hapo hapo. Yaani kwa taarifa yako, hata shetani hataki mazezeta. Mshike mkono rafiki yako, mwambie umeanza kuelewa. Hebu nikuchokoze kidogo na wewe utanikubalia. Hebu nikwambie, mtu kama Michael Jackson, nafikiri kama alikuwa na ubongo mdogo? Hamna. Hebu angalia wewe kwa haraka haraka. Mtu kama Bob Marley, unadhani alikuwa na ubongo mdogo? That guy was smart. Smart. Niliangalia interview yake moja, nikasema hii brain sio ya kawaida kabisa. Anahojiwa na mwandishi mmoja Ujerumani, anaambiwa, Mr. Robert Nesta, are you rich? Akamuuliza mwandishi, what is wealth? Na unajua ubongo ni chini. Mwandishi anamwambia, labda una mapesa kwenye benki mahala fulani. Bongo akamwambia, do you think having a lot of money that is wealth? You may have a lot of money in your bank account, but you are still poor. Akamwambia, what is wealth then? Anasema wealth is life. Huku ameshika fedha. Sio rahisi kama unafikiria wewe. Walitafuta watu wenye hekima. Sasa sura ya fungu la 6, nataka uone mchezo unavyokwenda sasa. Fungu la 6. Basi katika hao walikuwapo baadhi ya wana wa Yuda, Daniel na Hanania na Mishaeli na Azaria. Wako wangapi? Naongea na watu wa binadamu. Jamani, hii saumu msiisingizie. Wako vijana wangapi? Wanne. Wa kwanza ni nani? Daniel. Wa pili ni nani? Anania. Na mwingine ni nani?
Azaria, Mishaeli.
Na mwingine ni nani? Haya majina ya vijana wanne yote ukiangalia yamebeba maana ya Mungu anayestahili kuabudiwa. Usiseme kwamba ilikuwa tu majina, yana maana. Maana Daniel imeficha jina kile kiishio cha mbele kile El Elohim. Neno Dan ni neno la Kiebrania Dan, Daniel, maana yake Mungu ndiye mhukumu wangu. Kwa kila jina lina maana. Walipoona watu wa Babeli wakaangalia, cha kwanza wanasema lazima tubadilishe majina yao ili pelekane na majina ya mfumo wa Babeli. Anachokifanya shetani cha kwanza katika maisha yako ni kubadilisha jina lako. Wakati Mungu anasema kwamba wewe una hekima na busara, Mungu amekupatia hekima na busara, shetani anakuambia wewe ni mpumbavu na mjinga. Ukikubali jina ambalo adui anakupa, umemalizwa na mfumo wa Babeli. Usikubali. Usikubali kubadilishwa jina. Kumbuka hapa naongelea kubadilishwa jina kiroho. Usikubali mfumo wako kubadilishwa. Usikubali. Nikupe mfano mwingine rahisi sana. Samahani sana. Ukienda kufanya kazi kiajiri, Nisikilize vizuri kijana, naongea na vijana. Na wengine mmeshukiwa kwa wazazi wenu. Kale kahela kataisha, kale kahela kakiisha, utapata kitu kinaitwa msongo wa mawazo. Ukipata msongo wa mawazo, kuna maeneo ya ubongo yanaathirika. Kumbuka ni mfumo unaokutocha huo. Maeneo yale yakiathirika, koti ambalo ulikuwa unapeleka dry cleaner utaanza kuilifua kwa mkono na sabuni ya nguni. Na ukifua kwa sabuni ya nguni, ile koti itaanza kukunjamana. Likunjamana hapa, utaenda kanisani huku limekunjamana. Lakini pia kuna watu wa kanisani pale kiukweli hawakuangalii wala kusema wewe, ila tu walikuwa wanaangalia vitu vyao, ila kila unayeona unahisi anasema koti lako. Mwisho naona hata kanisani mimi siendi. Tayari umeanza kutenganishwa na watu, unaanza kuwa peke yako. Msongo wa mawazo unaongezeka, magonjwa yanaingia, unaanza kula ovyo, kisukari kinaingia, kwa sababu wengine wakiwa na msongo wanakula sana na wanakula kila kitu. Mwisho unapougua sana, kwa sababu hata uwezo wa fikra umepungua, huna mawazo tena kumtukuza Mungu kwa alichokutendea, unaingia kwenye maombi ya lawama. Nilikukosea nini Mungu? Wakati nafanya kazi zaka na sadaka nilikuwa natoa baba. Tena kwa uaminifu kabisa Mungu. Sasa ona ninavyoteseka. Tatizo sio Mungu, tatizo ni mfumo na hukuuelewa. Nipungie mkono kama unaanza kunielewa. Ndio maana ninapiga kelele kwa malekchara, wakufunzi wa vyuo vikuu. Nawapigia kelele sana. Ninyi ambao mtakwenda kuwa walimu wa sekondari, ninyi ambao mtakwenda kuwa walimu wa vyuo, na waomba huko mnakoenda, pigeni vita mfumo wa kibabe, na mtaupigaje vita? Acheni kuwajengea watu dhana ya kuajiriwa, wajengeni watu dhana ya kujitegemea. Maana mfumo wa kibabe unataka tuwajengee watu dhana ya kuajiriwa ili wawe tegemezi, waendelee kutawaliwa. Kama hutanielewa leo, utanielewa kesho. Cha kwanza wanakubadilisha jina. Nataka nikwambie jina lilokupa. Fanya kazi. Ndio jina lilokupa. Bwana wewe ni mfanya kazi. Ah, bwana wewe tafadhali. Mfanya kazi. Wewe ni mfanya kazi bwana. Kwa hiyo umeamini wewe ni mfanya kazi, utaishi kama mfanya kazi. Sisi wafanya kazi. Samahani sana wafanya kazi, samahani sana wafanya kazi. Lakini wafanya kazi mnaleta mfumo wa mikopo. Unapoingia kwenye kukopa kiuhalisia, kama una akili inayofikiri zaidi nje ya box, utakuja kugundua ulipochezewa akili. Hakuna mtu au taasisi inayokubali kukopesha bila kitu kinaitwa collateral. Haipo. Nenda kaangalie collateral, collateral gani? Collateral wanayoitaka wewe ni aidha kazi yako wewe mdhamini, au ardhi au nyumba yenye hati. Na kama ni nyumba yenye hati au shamba lenye hati, uwanja wenye hati, au nyumba au kazi yako ndio ambayo inakudhamini, ile pesa ambayo wewe wanakupatia kiukweli sio ya kwao, ni ya kwako. Kristo anielewe. Kwamba wakudanganya kwamba wanakupatia pesa yao, lakini ni ya kwako ile pesa kiukweli. Na baadaye unaishia katika kulipa madeni ambayo kweli unayalipa na maisha hayaendi. Sema leo mchungaji umekuja, nimekuja kuwasaidia. Mchungaji anamaanisha tusichukue mikopo. Sijasema hivyo, nimesema tumia akili, elewa mfumo.
Kwamba tu heshima. Utapata shilingi ngapi? Cha kwanza wanahitaji kubadilisha majina. Kwa hiyo kama umeanza kuchukua mikopo, jina linabadilika tena. Bwana wewe bwana, narejesha. Kwa hiyo wewe ni mama marejesho au bwana marejesho. Majina yakaanza kubadilisha yao vijana. Majina yao ya kwanza ambayo yana nguvu ya Mungu ndani yake au yana maana ya Mungu yakabadilishwa. Mmoja ambaye amebadilishwa jina lake kabisa, hebu tuangalie kidogo pale, anasema mkuu wa matowashi akapaka majina, akamwita Danieli Belshaza. Belshaza jina la kwanza lina jina Bel. Bel ni mungu wao wa Kibabeli. Belshaza maana yake Mungu anayelinda, lakini Mungu wa kipagani. Majina yanaanza kubadilishwa kidogo kidogo. Alafu anasema na Hanania akamwita Shadrach, Shadrach, Shadrach. Anasema na Hanania akamwita Shadrach. Shadrach maana yake ni nini? Shadrach kuna jina lingine ndani yake Aku. Aku ni mungu wao wa Kibabeli. Kwa hiyo anaposema kwamba Shudru Aku, Shadrach ni Shudru Aku. Sisi ndio tumeshindwa kutamka Shudru Aku, tunasema Shadrach. Kama vile watani zangu wachanga walioshindwa kutamka cheki feri wakasema chekere. Kibo alone wakasema kibololo. Mpaka leo. Unakaa mwisho kibololo. Ilikuwa ni kibo alone. Kwa siku tuliposikia tu jina nasema Shadrach, Shadrach. Usinihangaishe. Huyu Aku ni Mungu mwezi. Mungu. Huyu Meshach, huyu Meshach ni majina mawili Meshach. Lakini Meshach kama wanauliza who is Aku? Aku ni nani? Meshach. Maana Mesh ni nani? Aku. Aku ni nani? Bado ni style ya kusifia ile miungu yao. Kote ikabadilisha yote, majina yakabadilika. Ndio maana unapoangalia tena baadaye anasema lakini Danieli aliazima. Haleluya.
Amen.
Danieli aliazima kwamba hata kama mfumo wa Babeli ubadilishe majina yetu, tabia zetu hazitabadilika. Tutabaki vile vile. Tatizo langu ni kwamba namba kubwa ya watu leo, Babeli ilivyobadilisha mfumo, nao wameanza kubadilika na kuwa kama Babeli. Na Babeli inabadilisha kidogo kidogo. Wakati Rais Barack Obama anamalizia muda wake, kulikuwa na gumzo kubwa sana ya kwamba watetezi wa haki za kibinadamu kule walianza kupiga kelele, wanasema vyoo visiandikwe jenda. Si huko tuna je, tunaita kuna jina tunatumia mega au je, alafu na basi wewe unaandika vibaya mambo haya, ubaguzi huu. Sasa kwa nini tusiandike? Wanasema kuna watu ambao ni transgender, kwamba wao ni wanaume katika mwili ila katika nafsi ni wanawake. Kwa hiyo hawawezi kaingia choo kile ambacho wanajisikia kuingia. Ilikuwa ni debate kubwa sana. Kwa baadhi ya nchi za Ulaya sasa hivi debate ambayo inaendelea. Kumbuka nilikwambia mfumo wa Kibabeli kazi yake ni kubadilisha nini? Majina. Sasa hivi kuna mdahalo mkubwa sana, wanasema mtoto anapozaliwa, mzazi usihangaike sana pale kwenye cheti kuna sehemu ya jinsia, usijaze, iache hiyo blank. Wanasema kwa nini? Anasema atakapokuwa mkubwa atajichagulia yeye mwenyewe jinsia yake. Ni mfumo, na huko ndiko tunakwenda.
Unajua mfumo huu unaathiri mpaka watoto. Lakini nimekuwa shocked juzi. Wateteaji wa mfumo huu wametoa video moja ambayo ilipigwa nchini Kenya, Masai Mara kama sijakosea, ambapo walivumbua kwamba kuna simba mgei, dume mawili. Nikawa shocked, nikaendelea kutafiti, nikaona tena kuna simba wengine tena wameonekana, sio wale tu, ni wengi tena, wengine tena, kuna kundi lingine la simba wa masipoti huko katikati huko, nao wana tabia za kigei. Hasa wateteaji wanasema usihangaike, hii ni swala la kimaumbile. Lakini na mimi nikawa na maswali, nikasema binadamu akijiengage katika ugei, naweza nikasema kwamba wameamua kwa sababu ya utashi, na wengine ni biology, kuna madhara, dhambi imeathiri mfumo, ni dhambi, yote ni dhambi, iwe ni biology, iwe ni social, yote ni dhambi. Wanyama je? Nikasahau pamoja na uhubiri wangu wote, nikawa nimesahau ya kwamba kumbe matendo ya kibinadamu yanaathiri nature. Si kama inaingia akilini mwako vizuri. Nikasahau ya kwamba kumbe mwanadamu alipomkosea Mungu hata miti ilianza kupukutisha majani yake. Nikasahau kwamba Paulo ameelezea kwenye kitabu cha Warumi ya kwamba hata viumbe navyo vinaugua. Anasema vinasubiria kwa hamu kubwa kufunuliwa kwa wana wa Mungu. Kumbe mpaka nature imeathiriwa na sisi. Lakini kwa nini yote haya yametokea mahala fulani? Kwa nini shida hii imetokea mahala fulani? Pamoja na kwamba ni unabii unatimia mahala fulani, lakini kwa taarifa yako, kama mtu hauna habari, sisi tunaomjua Mungu tumepewa mamlaka ya kuchange namna unabii unavyotimia. Hii nataka nikupe ushahidi kidogo kwenye Biblia, ndipo utanielewa. Yesu anataja kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 20 kuhusu kuharibiwa kwa Yerusalemu. Acha kuisoma, nisikilize. Akasema halitasalia jiwe juu ya nini? Juu ya jiwe. Lakini sikia maneno ya Yesu anaposema. Anasema ombeni. Unakumbuka hiyo habari? Ombeni ili kukimbia kwenu kusiwe wakati gani? Wakati wa baridi au siku ya nini? Kana kwamba ni kweli unabii utatimia. Ila ninyi watoto wa Mungu mnaweza mkachange namna itakavyotimia, itimie smooth. Ninyi ni kama mtajua nguvu yenu, kama mtaomba. Ndio maana nasema ikiwa watu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekeza, Mungu anasema wataomba, kama wataomba nitasikia, nitaiponya nini? Nchi yangu. Kumbe sisi badala ya kuomba, sisi tumebakia kulalamika. Badala ya kuingia kwenye maombi tumelalamika tu. Ila takiwa tuombe ili Mungu aingilie kati. Athari hizo tunaziona zinaweza kudhibitiwa kama sisi tutaomba. Haleluya. Tukiona vituko tunasema kuja nabii unatimia, nabii unatimia. Ni kweli unatimia. Sasa tufanyeje? Hakuna aweza kuzuia kutimia, tuache tu utimie. Hapana. Kuna kitu cha kufanya. Haleluya. Haleluya. Kuna kitu cha kufanya. Sio kukunja mkono, kuna kitu cha kufanya. Kipo. Ndio maana Danieli aliazima. Akasema mimi ni kweli majira yamebadilika, lakini mimi nimesema tabia yangu haitabadilika. Ndio maana mpaka leo kulima watu wote na wasomi kama wewe wote wanajua kabisa ya kwamba siku inabadilika saa 6 ya usiku. Nani aliyekudanganya? Ni Babylon system.
Najaribu kuangalia majina jinsi yanavyobadilika kwenye kitabu cha Ezekiel. Hebu angalia kitabu cha Ezekiel. Ezekiel, yule msomaji anaweza kunisaidia. Ezekiel sura ya 8. Ninaamini na dakika kama 10 hivi nifunge au 15. Ezekiel sura ya 8. Pastor Chiraki nisomee fungu la 16.
Fungu la 16 Ezekieli 8, Biblia inasema, akanileta mpaka ua wa ndani ya nyumba ya Bwana, na tazama, mlangoni pa hekalu la Bwana,
Mlangoni kwa hekalu la Bwana.
kati ya ukumbi wa madhabahu, walikuwako watu kama 25 wamelipa kisogo hekalu la Bwana, na nyuso zao zimeelekea upande wa mashariki, nao wanaliabudu jua.
Asante, ishia hapo. Nataka niongelee kidogo mfumo wa Kibabeli katika dini, alafu nitanifungia hapo. Wote wamenasa katika mfumo. Hawapo kwenye hekalu kabisa, lakini wamelipa kisogo hekalu, wanaliabudu jua. Mara nyingi tukimbilia kwa tunaanza kufikiria habari tu ya kitu kimoja peke yake, lakini ni zaidi ya kitu kimoja. Huu mfumo unaendelea kubadilika siku hadi siku. Na huyu anayeabudiwa hapo anatajwa ni Tamuzi. Ana majina mengi, kila nchi ana jina lake. Kule Misri wanamuita Isis. Isis alikuwa ni wa kike, lakini mtoto wake alikuwa Osiris. India wanamuita Is na Iswara au Iswara. Lakini China na Japani wanamuita Shinmu. Kila sehemu wana majina yao. Ukienda kwa Wagiriki wao wanamuita Ceres, Irene au Plutus. Samahani wale ambao mna majina haya. Kule Rumi wanamuita Fortuna au Fortunata, Jupiter. Kwa kila mahali ana majina yake jinsi anavyomuita. Wakaldayo ambao nimewataja leo kwenye kitabu cha Danieli, wao walikuwa wanamuita Bel au Merodach. Kwa kila watu walikuwa na jina lao, na kuna taratibu taratibu, nisikilize vizuri. Lakini ikaenda maeneo mengine hasa ya hapo Syria na kwingineko, wakawa wanamuita Ishar au Astarte au Beltis au Malkia wa mbinguni. Na wakishamuita Astarte ilikuwa inamaanisha, wanamaanisha kwamba ni mpoza hasira. Na hapa alikuwa anasema kama Mungu mke. Ndio maana leo katika mfumo fulani wa kanisa, badala ya kwenda moja kwa moja kwa Yesu kuomba msamaha, inabidi upitie kwa mpoza hasira, Mungu mke. Lazima upitie hapo. Kwa hiyo huwezi kwenda kwa Yesu moja kwa moja, pitia kwanza kwa huyu apoze hasira, ndipo Yesu akusikie. Ni mfumo ule ule tu, umezunguka tu, ni ule ule tu. Ngoja niongee na Waprotestanti kidogo, ambapo ndiko nitamalizia na nimefunga madokumenti yangu hapa kabisa. Protestanti wao wakabadilishiwa walipokuja chini ya Martin Luther, haki kwa njia ya imani ambayo ndio sahihi kabisa. Luther akafa na mheshimu sana kazi aliyofanya, wakafuata na matengenezo mengine, haki kwa njia ya imani. Na ni kweli ndio ambayo inatuokoa, hakuna njia nyingine. Ikabadilishwa mfumo, Babylon system ikabadilisha tena, pakaleta mfumo mwingine. Leo hii kuna watu hawawezi kuomba maombi wenyewe mpaka aombewe na nabii. Ni mfumo ule ule. Kuna kanisa moja hapa katika nchi yetu ya Tanzania, mkoa fulani mkubwa wa kitalii, kuanzia asubuhi watu wako kanisani mpaka jioni, kila siku wanaomba, na mahubiri ambayo yanahubiriwa kuanzia mwanzo mpaka mwisho ni kwamba umelogwa, nyota yako imechukuliwa na tunairejesha. Waliharibu biashara zako. Unajua, the more wanakuambia nyota yako imechukuliwa, umeharibiwa, umelogwa, kile kitu kinaingia wapi? Akilini. Kwa hata kama ukisikia tu hapa kwenye mwili panacheza kwa sababu ya upungufu wa maji, ndio wanachukua nyota yako sasa. Sasa kama mwanzilishi alipokuwa anaongea hapa, ameongea maneno kwa nikawa Usiwe na godoro, usivae nguo ya design. Sinaona tu hela umekusanya kusanya inaongezeka inazaa. Alafu mtu anaija sema yale mashati niliyopewa. Sasa hivi na watu ambao wanalilia umaskini kwamba amelogwa ndio maana hapati hela. Wewe asubuhi unasali mpaka jioni unasali, utafanya kazi saa ngapi? Kwa muda wa kufanya kazi ni mdogo sana, unachokipata kile kidogo tena nabii anakitaka. Kwa nini usishie kwenye raundi hiyo ya Babylon system? Unaenda unatafuta unatafuta, ukija ndipo nabii amekueleza sasa, nabii upande na pepo kabisa yote. Mungu atusaidie sana. Kuna nabii mmoja huko Afrika Kusini nasikia amekimbia na hela. Lakini mimi simlaumu sana. Mimi simlaumu kwa kweli sana. Kumbuka sentensi yangu nimesema mimi simlaumu sana. Sasa umewapiga uongo, umewapiga uongo, wamekusanyia hela, wamekuletea za kutosha na wanakaribia kushtukia. Ukae hapa. Si uondoke. Kwa hiyo visa vina uhusiano gani na wokovu wao? Mungu atusaidie sana. Rafiki zangu, ulimwengu ukiwa umebadilishwa namna hii, usikubali kuufuata ulimwengu, tusimame kwa Kristo Yesu. Maana katika madanganyo yote tunayoyaona ya kibabeli, mwisho kabisa kitabu cha Ufunuo kinasema umeanguka, umeanguka nani? Babeli haiwezi kukaa, itaanguka tu. Hata hivi ukiangalia kitabu cha Danieli na kitabu cha Ufunuo, vitabu viwili na viangalia vizuri, mimi kwangu naviona kama movie. Naviona kama movie ambayo unaona kabisa Steve kama vile anakufa hivi. Lakini Steve anaibuka huyu. Wanasema Steve hauawi, labda iwe ni movie ya Kihindi. Jamani, hebu tuongee tu kweli tunapokaribia kufunga. Hebu piga picha kweli, wale vijana wamefungwa kabisa, wanachoma katika moto. Si unaona kama wanashindwa kabisa? Si unaona kabisa wanakwisha kabisa kabisa. Lakini angalia jinsi inavyotokea pale pale. Wakati unasubiria kwamba sasa ndio wanakufa, ghafla kuna ndume iko ndani ya Yesu inakwambia nilishatangulia, niko hapa muda mrefu. Ile wanarushwa, hao wanaowarusha wanakuwa tu na ule mvuke tu pa wa moto, wanakufa. Kamba zinakatika, ndume zinakuwa kwenye air condition, zimetulia mle ndani. Alafu wako na Yesu wale wanapiga story. Halo. Huko mbinguni vipi sasa? Huko vizuri kabisa. Wakati ile issue inatokea ilikuwaje sasa? Yaani baba alikuwa tu ameniambia nikae standby. Nikaona nachelewa, nikaona nishike tu hapa niwasubirie. Kwa hiyo hata wakati wanakoleza moto mimi niko hapa. Haya, Enoki ajabu. Bwana, maswali gani hayo? Huko watu hawaugui. Maana Biblia inasema walikuwa wanazunguka zunguka. Mwisho kabisa unaona mfumo wa kibabeli haushindi, anayeshinda ni Yesu. Nenda angalia kitu unashuka kwa ibada, anajua Danieli utapelekwa katika simba, akatulia simba hamna tabu, akachukuliwa wakamrusha kwenye simba wenye njaa, ile anashika tu simba la kweli kitoweo. Mimi sijui, nitamuuliza Mungu nikifika mbinguni, lakini nahisi aidha simba walibadilisha kwenye ubongo wao, ile sehemu ya kula nyama ikawa ya kula majani. Mimi sijui, nitamuuliza Mungu nikifika huko, nitaelewa vizuri, lakini ninachojua ni kwamba Danieli hakuguswa. Huenda ikawa aliposhuka namna ile, Mungu akambadili Danieli akaonekana kama ni simba giant. Walipocheki huyu mkubwa wetu. Mimi sijui. Hakuna siku mfumo wa kibabeli utashinda, ila Yesu ni mshindi.